Na watueleze pengine hali ipo vipi katika mji huu wa Kitengela. Milia.
Naam, asante sana Alan Ochanda. Bila shaka utazidi tu kutujuza yanayozidi kuendelea katika eneo hilo, na pia usisahau kuhakikisha kuwa unaangazia tu usalama wako katika shamra shamra hizi ambazo zinazidi kuibuka. Wacha tukiondokea hayo, mtazamaji, nitazidi tu kukujuza yanayoibuka katika pande tofauti za taifa hili, lakini kumbuka hapa studioni nipo nao wageni wangu wa siku ambao wananisaidia tu kuangazia hali halisi ya mambo yalivyo hivi sasa katika maeneo tofauti humu nchini. Waringa, nitakuwa naja kwako, manake awali Peri alikuwa tu anatujuza, anasema ni kama tupo na taifa ambalo linatapatapa, linaongozwa na serikali ambayo haielewi labda kwenda mbele na hata kurudi nyuma, lakini picha tuliyoiona hivi sasa ni taswira ya kamata kamata na kutekwa nyara. Je, hii ndo hali ambayo tutakuwa tunaishuhudia kila mwaka tunapoadhimisha tarehe 25 mwezi wa Juni?
Na ndiposa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu nataka kuchukua hii jamhuri kama rais wa sita. Nisikuwe not a political figure in the country. Lakini ni lazima tupate suluhu ya hii mambo yote ambayo inaendelea katika jamhuri. Manake wafilosofia huwa wanasema nchi inaharibika, zinaharibika wakati watu wa nchi hiyo ambao wana uwezo wa kusema kitu wanaendelea kunyamaza. Nami ndiposa nimesema sitaki kunyamaza tena. Nikisikia uchungu vile tumeona sasa hivi kwa runinga, badala ya polisi wawe watumishi wa umma, badala ya polisi wawe wanatumikia wananchi wa Jamhuri ya Kenya, wanaendelea tu kufanya mambo ambayo inatia uchungu, kama vile tumeona huyo bwana ako na uchungu mzima, 12,000 ambazo amepoteza siku ya leo. Familia yake haitakula, familia yake haitapata nafasi ya kwenda shule watoto wake kwa sababu ya polisi. Nafikiri polisi and last time I think I was here, niliongea kwa Inspector General wa polisi, tukaagree kwamba ni lazima tuweze kukuja to a point of realization, mandate ya utumishi wa umma wa polisi ni mgani? What are they supposed to do as the police service? Na diposa tukaweza kuitoa kwa police force, isikuwe force, ikuwe service, utumishi wa umma wa jamhuri ya watu wa Jamhuri ya Kenya. Nchi ambayo haina mwelekeo haiwezi kuwa kiuchumi. Nchi ambayo viongozi wake especially wenye wako katika serikali, wako katika eneo fulani fulani, agency fulani fulani, Inspector General anasema hivi ama deputy, waziri wa security, waziri
Usalama.
wa usalama anasema hivi, executive inasema hivi, conflicting information. Tunataka kuwauliza katika hiyo confusion, wananchi wa Jamhuri ya Kenya wako wapi? Ili wakati wapiga kura waliamka asubuhi ndio waweze kuweka serikali ambayo watakuwa na matumaini nayo. Lakini hiyo matumaini imepotezwa kwa vile tumeona siku ya leo.
Sawa sawa. Asante Waringa, nitakukatiza tu tena kidogo, manake anayezungumza hivi sasa ni Hussein Khalid.
Okay.
Wacha tupate kusikia anachosema.
Thanks for giving us this opportunity. Why are you here today and why is it important?
So we're here today to remember the Gen Z martyrs who were murdered during the Gen Z protests of 2024, 2025, and also 2026. And we are saying that the government should not hoodwink the public with compensation. We want justice. And justice means we want the killer cops arrested. We want the killer cops charged in a court of law. The reason why we repeatedly see killings during protests is because those killers are still out there. They are still walking scot-free. Why does the government not want to arrest the killer cops? That is the question. Who is protecting these killers? So we are here today to demand justice for the Gen Z martyrs, and we are also demanding that those killer cops be arrested.
Has things changed since June 2024 protest?
And the invasion of parliament. Have things changed or remain the same?
Oh, definitely. Definitely things have changed in this country. As you can see, we are now able to have protests up to Parliament Road. We are here, we have laid flowers. And this is because in 2024, a generation stood up and said enough is enough and demanded that action be taken. And they decided to take action into their own hands to demand that this country be taken in the right direction. So a lot has changed. People are more out there now. People are more loud. They are speaking clearly. They are telling government off. They do not want to be treated poorly in this regime. So we are telling the government that you must listen to the people. And the country has changed absolutely, and we will never go back to those old days.
Thanks, Khalid.
Thanks. Any other questions?
Naam, picha za moja kwa moja mtazamaji, akizungumza pale Hussein Khalid tu akitoa wasilisho lao katika barabara ya Parliament Road inayopakana na bunge la kitaifa. Lakini awali nilikuwa nimemkata Waringa akizungumza tu kuhusiana na kutoridhishwa na jinsi serikali inavyoendesha shughuli zake. Labda kwa dakika moja kabla tujaelekea kwake Glikson.
Shukran sana. Kwa serikali ni lazima tukuwe na a coordinated way of doing things, kwa sababu wananchi wa Jamhuri ya Kenya wanatuangalia sisi kama serikali, wanaangalia the President Ruto, wanaangalia waziri sana sana. Ukiangazia hata kama kwa runinga jana wakati waziri alikuwa anaongea, most of the people of Kenya, sorry kwa kimombo, were tuned in. Why? Because they wanted to listen to the Minister for Internal Security. Atasema nini? Atawapatia hope ama itakuwa namna gani? So the government of Kenya, from His Excellency the President, waziri wa ulinzi na Inspector General, wakati huu wananchi wa Kenya are looking forward to you and what you can be able to do, establish a multi-agency communication center where tutakuwa na one messaging center ya all agencies of government pertaining to this. Otherwise the conflicting information ndio inafanya paka Gen Z to lose interest, to lose hope katika serikali ya Kenya. So good governance cannot be realized kama communication is a barrier, communication is a challenge to the government of Kenya. So kwa hivyo na kitu ingine ningependa kusema, ndugu, nimesikia kwa runinga amesema justice iko wapi?
Asante.
Kutoka Rex Masai, kutoka wale watu wote tunaona leo na tumeona mama zao kwa huzuni. Tunauliza, our justice systems, must we take years and years to bring justice to the people of Kenya? Tungependa kuona kwa runinga yale majina yote ambayo
Waathiriwa.
waathiriwa wa 2024, maandamano ya 2024 advancing to 2025, wote wakiwa published openly. Wacha tuwaone kwa The Standard, wacha tuwaone kama vile ukienda pale mausoleum ile ya August 1998 bomb blast, ukiingia hapo unaona majina kwa uwazi.
Kuwa na eneo la makumbusho.
That is what we call transparency. Kwa hivyo Gen Z kwa roho zao wanauliza majina iko wapi?
Shikililia hapo Waringa, maanake ni jambo ambalo bila shaka linazidi kuibua tumbo joto miongoni mwa Wakenya. Muhimu kabisa ni orodha ya wale wanaopokea fidia ambao ni swala tutakuwa tunaangazia. Lakini Sir Glikson, moja kati ya mapendekezo au shinikizo mnalotaka hivi sasa ni rais ajitokeze peupe na kuomba msamaha. Hapo juzi wakati rais alikuwa anatoa usemi wake, ujumbe wake, akipokea ripoti ile ya fidia, mlionekana kuridhishwa na hatua hiyo na kile alichosema, au ni kipi ambacho kile kinawafanya hamridhiki zaidi hata kwa hatua ambayo ameichukua?
Sasa wakati wenye rais alichukua ripoti hiyo, kitu ya kwanza aliamua kufanya ni kuichukua ni kama ni kisiasa, ni kujipiga kifua. Wanakuja tu wanasema sijui tangu serikali gani, serikali gani watu wameuliwa.
Rais Ruto peke yake ndio badala ikue. Ndio maana ni tunasema hiyo pesa ambayo watu wametenga, hiyo pesa haiwezi rudisha maisha. Kwa mfano jana niliona iko ni mwadhiriwa mmoja ambaye alikuwa ni mgeni hapa, ambaye yeye anasema alipewa fidia, anaambiwa atapewa ni fidia 500,000, lakini ukiangalia pesa yenye ametumia hospitali ni zaidi ya hiyo 500,000.
Ni zaidi, kwa hivyo haimfai.
Haifai. Kwa mfano atakatwa hata mguu. Unaona? So ni tunajaribu na kusema hata tukiangalia wenye wanapewa hiyo fidia ni kina nani. Wanatoa tu ripoti, wanasema ni watu namba fulani, lakini hatujui ni kina nani, haijapublishiwa ni kina nani. Unaona? So hatujaridhishwa na hiyo ripoti, hatujaridhishwa na vile wanajaribu kufanya hiyo process yote. Naam.
Asante sana. Anafahamika kama Sir Glikson. Peri, naja kwako.
Naam.
Serikali imeandamwa sana toka ingia mamlakani, haijapata nafasi ya kujiwasilisha na kukubalika tu na mwananchi wa kawaida. Tunaelekea katika uchaguzi mkuu mwaka ujao 2027. Wewe ni kiongozi, bila shaka unakutana na baadhi ya Wakenya humu nchini. Sauti zao zinapaza lipi? Maanake sasa tunaona Wakenya ambao wamejawa na uchungu, wanaiweka wapi serikali hii?
Nafikiri tutasema kwamba serikali hii ilipoingia, yani ni ile tunasema kimombo, ulikuwa na blank check, fanyia wananchi kazi, yale mambo ambayo uliwaahidi kwa manifesto yako uyatimize. Sasa walipoingia ikakuwa wameanza kazi, alafu baada ya 24th June ambao mswada tata wa fedha uliwasilishwa, wabunge wakapiga kura. Hapo ndo sasa Wakenya wakaanza kuhisi kwamba hii serikali haituwasilishi. Na ukitembea around unaongea na wananchi, mara nyingi watu watakuambia kitu moja, yaani kuna ile gap kubwa sana. Wale watu ni kama wako kule juu wako sawa, mwananchi ako huku chini. Sasa ni ile hasira, yani inakaa ni kama wananchi wamekea viongozi wanted. Sisi ikifika tarehe mwaka 2027 August tunawangoja kwa debe. Sasa imekaa ni kana kwamba siku tunaendelea kuhesabu. Mwaka mmoja sasa umebaki, tunaelekea katika debe. Yale ambayo serikali iliahidi, sitaki kusema wametimiza, lakini kwa uchache sana. Mimi nitawapa kama 10% kutimiza malengo ambayo waliweka.
Chini ya 100.
Chini ya 100, only 10%. Sasa ile 90 haitimizwi kwa nini? Mwanzo wale ambao watu wameandikwa. Mimi hata ningemwambia Mheshimiwa Rais, wewe kama una uwezo, si ati kama una uwezo, futa wale waziri ambao hawafanyi kazi. Umewekwa pale na wananchi wa Kenya kufanyia wananchi wa Kenya kazi. Wewe umewekwa pale kutimiza mamlaka ambao wananchi wa Kenya walikupa. Kwa hivyo isiwe kwamba viongozi wachache na wale ambao wanahisi sasa sisi tuko katika serikali, tuna ruhusa ya kukula mali ya Wakenya, tuna ruhusa ya kufanya tunavyotaka, kama ulivyoona juzi Finance Bill 2026, zaidi ya wabunge 100 hawakuwa bungeni kupiga kura. Kwani wananchi walipowachagua waliwachagua kwenda wapi?
Lakini Peri, Wakenya wanajifunza kweli? Maanake unachokiimba ni kutoridhishwa kwa viongozi ambao kila mara, kila kukicha tunawarejesha pale pale. Je, wananchi wanajifunza? Makosa yako wapi? Pengo liko wapi?
Kwa sasa nitasema mwanzo hapo ni kujibu kwa pengo ni kwamba kuna ile tunasema civic education. Hakuna ile mafunzo ya kutosha katika kule grassroots level. Hakuna mafunzo ya kutosha kuonyesha wananchi kwamba hawa viongozi wasije wakawapumbaza, wasije wakawafunika macho kwa yale projects ndogo ndogo. Siku zote mimi namwambia mwananchi usimsifu kiongozi yeyote kwamba alitupa basari. Ile basari ni pesa ya CDF na ni ushuru wako kama mwananchi. Kwa hivyo kiongozi hafai kujipa kifua ati wajua yule kiongozi ni bora zaidi anatupa basari. Basari ni fedha za nani? Ni fedha zako kama mwananchi. Kwa hivyo sifai kuwa na kusifu. Kwa hivyo pengo hiyo itazibwa kama tutakuwa na ile civic education.
Asante.
Wananchi wafunzwe wajue kwamba hivi vitu viongozi wanawapumbaza wanazo ati ni maendeleo, sio maendeleo, ni haki yako.
Ni haki yako kama Mkenya.
Ndio.
Asante Peri, shukran sana. Ila sasa mtazamaji, kama nilivyokuahidi kuwa tutakuwa tunatupia jicho yanayoibuka katika pande tofauti za taifa hili. Hivi sasa barabara ya Jogoo Road, tupate kujua hali halisi ni ipi. Mwenzangu Jeff Kirui amekita kambi katika eneo hilo. Kirui, hali halisi ni gani? Shughuli zimeanza kufunguka, Wakenya wamepata nafasi ya kupata usafiri bila vizuizi vyovyote. Kwako.
Naam, hapa tuko katika barabara ya Jogoo ambapo Hapa kwa mujibu wa maafisa wa polisi ni kwamba wamepewa amri kuzuia magari ama pikipiki kuingia katikati mwa jiji la Nairobi. Hapa wote ambao walikuwa na nia kusafiri kuingia jijini Nairobi wameambiwa kwamba wamepewa amri na wakubwa wao kwamba wasiruhusu yeyote kupita kwenye kizuizi hiki katika barabara ya Jogoo. Kumbuka kwamba awali tulikuwa tumepiga tu kiguu na njia kuelekea barabara ya Outer Ring Road, tumefululiza mpaka katika barabara kuu ya Thika Super Highway, na kwenye barabara ya Outer Ring Road hali ni shwari, kumekuwa na utulivu, ila ni kwamba magari ni machache barabarani, pia abiria ni wachache, labda waliofia kwamba huenda hali ikakuwa tete wakati huu ambapo serikali hata hapo jana ilikuwa imeahidi watu kwamba wataendelea na shughuli zao za kawaida bila wasiwasi wowote, lakini taswira ambayo tumeshuhudia hii leo ni kwamba ni kinyume hasa na kile kilicho ama kile ama amri ambayo ilitolewa na serikali kwamba yeyote ambaye ananuia kuendeleza shughuli zake za kawaida anaweza endeleza, bali hii leo imebainika kwamba wengi wanazuiliwa kuingia katikati mwa jiji la Nairobi. Tumezungumza na wengi tu ambao hii leo walikuwa wanatarajia kwamba watafika kwenye maeneo yao kufanya kazi, biashara, na wanatuarifu kwamba kumekuwa na changamoto, matatu hazipo barabarani, pia wakijaribu kuabiri bodaboda wanazuiliwa kuingia katikati mwa jiji la Nairobi. Na ndio taswira ambayo tunakumbana nayo hapa katika barabara ya Jogoo Road. Ukiangalia hapa kumekuwa na hali tete, hali ya sintofahamu kati ya wahudumu wa bodaboda na maafisa wa polisi ambao wanasisitiza kwamba hakuna yeyote ambaye ataruhusiwa kupita. Pia wahudumu wa magari ama teksi wameambiwa kwamba hapa hawaruhusiwi kupita, watafute njia mbadala iwapo wanataka kuendelea na shughuli zao za kubeba abiria, lakini hapa wanasisitiza kwamba hakuna kupita hapa, na ni amri ambayo wanasema kwamba imetoka kwa wakuu wa idara za usalama. Wanasema kwamba wanataka kuhakikisha hakuna yeyote ambaye atapata nafasi ama fursa ya kuingia katikati mwa jiji la Nairobi. Lakini iwapo kuna wale ambao wanatembea barabarani hawakatazwi kutembea, wanaruhusiwa kwenda. Wale ambao wanazuiliwa ni wale tu wahudumu wa bodaboda, magari kupita. Na wameambiwa kwamba watafute njia mbadala. Ila tu kukueleza ni kwamba hali imekuwa shwari tangia mwendo wa saa 1 asubuhi ambapo tumekuwa tukipiga kuzunguka hapa kuangalia barabara ya Outer Ring. Tumetoka kutoka Taj Mall, tumepiga safari hadi barabara kuu ya Thika Road. Hapo ndo kulikuwa na kizaazaa asubuhi, manake maafisa wa polisi pia walikuwa wameweka kizuizi kuzuia magari kuingia katikati mwa jiji la Nairobi. Wote ambao walikuwa wanapita hapo, magari za kibinafsi, watu walikuwa wanakaguliwa kuhakikisha kwamba wale wako ndani si wale watu ambao serikali wanataja kwamba ni wahuni, na wanasema kwamba iwapo una shughuli jijini Nairobi, tumeona Masengeli amezungumza dakika chache zilizopita akisema kwamba nia yao kuweka vizuizi barabarani ni kuweza kukagua ni abiria kina nani wanabebwa, isiwe ni kwamba kuna wahuni ambao wanatumia fursa hiyo kujipenyeza kuingia katikati mwa jiji la Nairobi. Lakini ni kinaya kwamba serikali ilisisitiza kwamba hakutakuwa na tatizo lolote ama watasitisha shughuli za siku na kutoa hakikisho kwa Wakenya kwamba wataendelea na shughuli zao za kawaida. Lakini taswira tu ambayo tumekumbana nayo ni kwamba shughuli za usafiri zimetatizwa na watu wanahofia kwamba huenda wakakosa kujitumia ama kujitafutia kitega uchumi, ambapo kumbuka kwamba Wakenya wengi wanategemea kupata riziki yao ya kila siku kwa kufanya biashara, kusafiri kazi zao jijini Nairobi, na hili leo hilo limetatizwa. Wacha tusubiri tuangalie namna itakuwa vipi hapa, manake nimeona baadhi ya wahudumu wa bodaboda wanashinikiza kwamba ni sharti waendelee na biashara zao, na kuna hofu kwamba huenda kukakuwa na makabiliano kati ya wahudumu hao na maafisa wa polisi.
Sana Jeff Kirui akizungumza mtazamaji katika barabara ya Jogoo Road, ametupatia hali halisi. Asante, atakuwa anatujuza bila shaka yanayozidi kuibuka, picha tunazoziona hivi sasa, maafisa wa polisi wakikagua tu, wakizungumza na baadhi ya Wakenya hivi sasa kabla ya kupita kwao au kuenda katika shughuli zinazoendelea. Lakini picha tunazoziona ni shughuli za kawaida, lakini chini ya ulinzi mkali wa maafisa wa polisi wanaokagua, kuuliza maswali, ujieleze, ujiratibishe, ndiposa upate fursa ya kusonga mbele. Ama Sir Glikson, mimi naja kwako. Iwapo hii ndio taswira ambayo itakuwa miaka nenda miaka rudi, je, unaona mtapata nafasi nzuri sana ya kuwasilisha kile ambacho mnasema hakisikizwi na serikali iliyopo mamlakani?
Mimi hiyo nitajibu na kusema napenda sana nikifuata mkondo wa kiongozi wangu Edwnin Sifuna, kwa sababu yeye huwa anasema tufuate sheria na sheria yenye ni tunafuata. Kwa mfano hapa hivi freedom of expression tayari haifuatiliwi. Tukiangalia right of assembly haifuatiliwi. So chenye serikali inafaa kujaribu ni ifuate sheria vile inafaa, na tukiendelea hivi, because wasipoendelea na kusikia, mi chenye najua wanasikia kwa maandamano, because ukiangalia hata hii vitu yenye watu wanasema ni compensation yenye wanapiga nao siasa ni chenye ilikuwa imetokana na Gen Z. Kwa ile maandamano ya 2024 ndio ilirudi ikabadilisha kila kitu, ndio wakasikiza sauti ya vijana kupitia barabara. Maana wakipewa huo muda wa kuongea, kwa mfano kwa boardroom, wakipewa huo muda wa kujieleza kivyao, hawasikii, bali wanakuja wanajibu kiburi, ambapo hawataki kusikia wananchi au wanajisikia wenyewe, wanashughulika na vitu vyao vyenyewe. Tunaangalia sasa hasira zingine inatokea penye pesa inapotea. Juzi tukiangalia na katika nini na seneti, unapata nyumba inafanywa housewarming na 3 million. Unapata iko gavana anaweka Christmas tree na pesa ya umma. Hizo ndio vitu zenye serikali inafaa kuangalia, si kupigana na Gen Z kwa barabara hivi.
Asante.
Naam.
Glikson, kuna Wakenya ambayo hii leo watakamatwa, japo tumemwona Bunge Babu Owino amesema atajitolea kuwawakilisha wale watakaokamatwa. Miaka 2024, 2025 wapo baadhi ya Wakenya waliokamatwa kwa sababu ya makosa tu tofauti tofauti. Kuna wale waliowekewa ya ugaidi wakati wa maandamano. Je, upo na baadhi ya marafiki ambao hadi kufikia sasa wamekamatwa hawajaachiliwa, bado wanaendesha kesi?
Wako wengi wenye hata kwa saa hii tumeona kuna mama pale, kwa wale mama wenye wanaenda na kwa bunge, iko mama ule mwenye amesema mtoto wangu hajapatikana tangu 2024. Ndio maana nilisema serikali inaogopa watoto. Na kwa mfano mtu anashikwa kwa tuhuma ya maandamano, lakini akifika pale anawekewa kesi ya ugaidi. Lakini wale wenye wanafaa kushikwa na hiyo hawashikwi.
Hawashikwi.
Tukiangalia na kwa mfano kwa mitandao ya DCI, mitandao ya DCI inasema fichua, lakini hata Wakenya wakifichua pale hakuna, wakifichua Hatua haichukuliwi, lakini hatua zenye watu wanachukua ni wale wapinzani wa serikali.
Hatua hazichukuliwi. Asante.
Hiyo ndio hatua yenye wanachukua. Niki highlight kwa mfano mtu kama Gachagua ambaye aliyekuwa ni naibu rais, yeye amekuwa attacked mara kadhaa kanisani na zote amekuwa anasema nina ripoti, lakini tangu 2024, 2025 mpaka saa hii hakuna hata mtu mmoja ambaye ameshikwa. Lakini huku kwa upinzani mtu mmoja akipatikana na ama kitu kikifanyika wanamkimbilia. So hapo ni tunasema sheria, serikali ama vitengo vya serikali havifanyi kazi kwa independency. They are taking someone is saying what to do. Yeah.
Yani wanaelekezwa na mtu.
Wanaelekezwa na mtu.
Asante Glikson.
Naam.
Waringa, Rais William Ruto hajapata nafasi ya kuliongoza taifa vikamilifu. Sijui kama ndivyo unavyoona, manake mwaka jana mwezi Juni na mwezi wa 7 Wakenya walikuwa barabarani, kelele sawia, wito wa sawia, wakipaza tu kile ambacho wanasema ni kusikika tu kwa serikali, kwani hawasikizwi. Mwaka 2024 masala sawia, 2023, 2022 pale hapo anajitetea kuingia mamlakani. Na mwaka ujao hali huenda ikawa sawia. Utauangazia vipi uongozi wake katikati mwa masala haya yote?
Katikati mwa masuala haya yote niseme ya kwamba hii jambo ama hii confusion ambayo iko katika jamhuri haipaswi kupita 2026. Kama kiongozi wa taifa His Excellency William Samoei Ruto ni kiongozi ambaye anafikiria wale ambao walimpigia kura akaingia akakuwa rais wa tano, ni lazima apatiane suluhu. Na niongee kwake direct niseme ya kwamba Your Excellency the President, the country and the Republic of Kenya haigojei ya kwamba the year 2027 Tutakuwa na mambo kama hayo ya kwamba nchi inasimama, economy inasimama, biashara zinasimama, kila kitu inasimama katika Jamhuri ya Kenya. Hiyo haipaswi kabisa. And that is why we vote in governments, ndio waweze kupatiana suluhu ya mambo kama hayo. Inapopita miaka miwili mitatu, that tells you of a government that is not in control. Milia, nataka ku bring Wakenya to close to what we are about to anticipate coming 2027. Tukumbuke ya kwamba tutakuwa na chaguzi August 2027. Na hii mambo inafanyika lini? June 2027, kama watarudia. Tutakuwa nchi imekaa namna gani? Look at the time difference. Tutakuwa June maandamano ama makumbusho, and then August tutakuwa tunafanya elections. Please, Your Excellency the President, take control of the country. The country imekosa mwelekeo. Kaa chini na wizara, sio the minister, wizara ya security. Kaa chini na the Inspector General of Police. Kaa chini na viongozi wetu wana youth, tafadhali. They all need to be heard. Na kuna wakati walikuwa na conference pale Ufungamano, na wakaniita nikiwa kiongozi, wakasema, "Mama, kuja utusikize vile sisi wana youth tunasema." Na nikawaelezea na nikaongea na wao. Rais Ruto, najua ya kwamba ni kweli ulikuwa kwa mitandao 2024, but it is time for the government to get solid, transformative and sustainable solution before June 2027. Ningeulizwa kama kiongozi katika Jamhuri ya Kenya, ni lazima tuweke mikakati ya kusitisha hii maandamano once and for all. Our economy has been affected greatly. Tunaishi wakati ambao the Republic of Kenya imeangaziwa na dunia kwa upana na urefu, mpaka tumefika wakati the United Nations imeleta maofisi yao na inaendelea kuleta hata wakati sasa maofisi yao kuu katika Jamhuri ya Kenya. Lakini tunapoona vile tunaona kwa runinga, Your Excellency, what are we speaking to the nations of the world? And as a sovereign state, ni lazima we do what we call pausing, evaluating our systems of governance, evaluating to you, the president, the way we communicate to the people of Kenya, evaluating the actions that we take, because wakati, allow me, Miria, niongee kidogo, wakati tulikuwa tunaleta the housing project, I was here on KTN na nikasema, Rais wa Jamhuri ya Kenya, hatukuwa tumeanza.
Tukimaliza.
Housing is okay, but can we look into sustainable projects ambazo zinaweza ajiri vijana wetu? Na nika propose industrializing the whole country. Tungekuwa na hizo nyumba zote tuko nazo Makueni ni industry. Pale Kariobangi industry, pale Kisumu industry. Hawa vijana wetu hata hawangepata nafasi ya kuja mitaani because they are busy. But for a government that is ignoring the plight of our young people, this is the end, this is the aftermath of a government that is not ready. I always wish I'm able to take over the government tomorrow and make sure that these things are heard.
Sawa sawa. Tumekuwa tuna
However, we are proposing to you, government, please, because election haijafika, mama aingie, then do what is right, Your Excellency, the President.
Asante.
Thank you.
Asante Waringa, tutakuwa tunaja kwako, maanake pia tungependa kujua hii leo labda taifa limekadiria hasara gani kufuatia tu vizuizi vilivyowekwa Wakenya kutofika kazini. Lakini Perikeri, nikija kwako tu, kile ambacho ningependa kujua, sauti ya upinzani iko wapi? Maanake katikati mwa haya tunahitaji sauti ya upinzani kusikika, lakini kidogo haijapaza sauti jinsi tunavyohitajika kuisikia. Labda upande wako utataja lipi? Tupo na upinzani kweli?
Upinzani nitasema marehemu Mheshimiwa Baba Raila Amolo Odinga ndiye alikuwa mpinzani wa mwisho tuliojua nchini Kenya. Tuna upinzani ambao kwa sasa unategemea vijana kujitoa, vijana kujitokeza. Upinzani ambao hauna mwelekeo wowote ule. Na kwa nini nitasema kwa kuwa hawana mwelekeo? Hawa viongozi wa upinzani wana wabunge ambao wanawakilisha. Nikianza na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, kiongozi wa Wiper, ana wabunge. Rigathi Gachagua ana wabunge ambao pengine wana align upande wake. Eugene Wamalwa na wale ambao, yani hao wote ukiwahesabu kuna wawakilishi katika ile bunge. Ingekuwa kwamba upinzani una sauti, Juzi hii finance bill imepigiwa, wale wabunge ambao wana associate na vyama vyao walipiga kura kivipi? Na wale ambao walikosa, sijamwona hata kiongozi mmoja kutoka upinzani akiwasuta wale ambao wanasema ni wabunge wangu, kwa nini hamkujitokeza ila hali wananchi waliwachagua mwende muwakilishe kule. Kwa kwangu mimi naona mwananchi wa Kenya amebaki kuwa yeye ndio mpinzani. Wewe ndio mtetezi wa haki wa maisha yako. Yaani Mkenya amebaki yeye ajisimamie kivyake. Lakini siku zote naambia watu, ndio maana sisi kama chama cha KADU Asili tunasema haki kwa wote. Haki kwa wote, kwa kuwa tunajitokeza kuambia wananchi wa Kenya si vile vyama ambavyo mnadhani mwazoea kikawaida. Ipo sisi ambao tuna sauti, tutajitokeza kusema kwamba tutaisuta serikali wanapofanya vizuri, tutawaeleza, tutawapa kongole, na wanapofanya makosa tutaonyesha kidole la lawama kwamba kuna wananchi wa Kenya. Lakini hawa ambao mnaita viongozi wa upinzani, uulize kwamba wale wakilishi ambao wako nao kwa sasa, your representatives katika bunge, katika seneti na katika makaunti, wale ambao mnasema ni viongozi wenu wamefanya kazi kivipi? Kwa kuwa hakuna vile utamsuta rais na wewe kama kiongozi wa upinzani, wale ambao wako chini yako hawafanyi kazi. Hamna tofauti kabisa hawa watu. Mchana peupe wanatudanganya, ho namsuta, usiku wako pamoja wala pamoja wale. Kwa hivyo naambia wananchi wa Kenya yani wafungue macho, mjue kwamba wale mnaodhania ni upinzani sio upinzani kamili. Wale ambao ni upinzani kamili ni wachache, sio wote, lakini ni wachache. Na ningeomba kama sasa nyinyi wanahabari mngeangazia hao wachache ambao wanaonyesha taswira kamili ya wananchi wa Kenya. Wale ambao tuko nao hatuoni kwa sasa.
Asante Kerry. Labda kipi tofauti Peri ambacho unaona kama KADU Asili mnaweza kukifanya kumshinikiza rais na serikali yake kuwajibika ipasavyo? Kipi tofauti?
Mwanzo kabisa ni afuatilie katiba ya nchi ya Kenya, aiheshimu katiba ya nchi ya Kenya. Ingekuwa katiba inaheshimiwa, Article 37 imewapa Wakenya mamlaka na ruhusa ya kuandamana. That is a right in the constitution. Sasa kama ile katiba ambayo imewekwa kwa sasa haifuatiliwi, inakuwa ni shida. Ingekuwa rais aseme now I'm going to implement hii constitution, sisi kama tungemwambia rais fuata constitution. Pili, mambo ya ufisadi, corruption. Funga, yani tusisikie hata kwamba tunasema, yani unaona kiongozi kesi imeanza mwaka 2017 mpaka wa leo kesi inafuatiliwa mahakamani. Lakini kama sasa unaona maandamano ya leo, mtu amempoteza mwanao 2024, 2026 mpaka leo hakuna haki. Bado mtu analilia haki, lakini wale ambao walitekeleza haya mauaji wako huku nje, wako huru. So number two, Mr. President, is implement the laws ambazo zinafaa kukuwa implemented ili Wakenya waishi vizuri. Tatu, viongozi ambao wafanyi kazi wafute. Haja gani ukuwe na mtu katika serikali, yani ile unasema huyu ni waziri katika ministry yake, tunaangalia kama afya, SHA bilioni zimepotea, mtu bado yuko pale, waona. Katika wizara ya ujenzi bilioni zinapotea. Hii ni nchi ambayo next year inafaa kuwa inaandaa kongamano la dimba la Afrika, AFCON. Sasa ikiwa kwamba yani haya mambo yote yanatokea, kuna corruption, yani corruption imekuwa ni janga katika nchi la Kenya. You are not implementing corruption. Inafanyika kama angalia kama kule Mombasa, mambo ya ports kuna huo mvutano. Mambo ya ports hatuelewi, mashamba imekuwa allocated hapa, mashamba imekuwa allocated kule, hakuna. Implement the constitution, fight corruption, fire wale waziri ambao hawafanyi kazi, wafute kabisa, andika wa Kenya. Alafu ile kiburi itoe kabisa. Yani wewe umewekwa pale usikize Wakenya. Kama kuna, yani mimi nikiona kwa sasa kuna wale kama advisors ambao hawampi rais ushauri ambao unafaa. Kuna wale advisors ambao wanajiangalia, yani wana ubinafsi, wanajiangalia kivyao, wanafaidi kivipi. Lakini ningemwambia rais, wale advisors ambao wamekuwa wakikuadvise this far, they're not telling you the truth. Sababu ile mood kama sasa ukiangalia hivi nchini ni hasira. Na hiyo hasira hatuwezi kusonga mbele kama Wakenya tukiwa na hasira. Ukisema kuwa utakuwa unawafidia wale ambao waliathiriwa, tunafaa tusonge mbele na uwiano na masikilizano. Sisi kama wanasiasa, wacha tofauti zetu ziwe tofauti za kisera, kwamba sera zako na sera zangu hatukubaliani, lakini tuseme kwamba Kenya is bigger. Hakuna mtu ambaye ni Mkenya zaidi ya Mkenya mwingine, sote ni Wakenya. You cannot be more Kenyan than any other Kenya. Na kama sote ni Wakenya, Kenya ni nchi yetu, basi wape watu ile nafasi. Sisi kama wapinzani wakitoka vyama tofauti kama sisi KADU Asili, tukija tukikusuta tusikize. Usiseme tumekusuta wewe unaenda sasa, wewe naye umetekwa nyara, haonekani, amepotea siku 5. Wapi? Fuatilia katiba. Katiba ile imekupa nguvu, wasikize Wakenya kwa kuwa wewe ndio kiongozi wao. Sasa wasikize Wakenya, tukitofautiana kisera sawa, Tuna haki na ndio maana tuna katiba mpya. Ni haki yangu kutofautiana na wewe, lakini hata wakapo tunapotofautiana tusikize. Tunapokubaliana na wewe pia tutakupa kongole. But by the end of the day, respect the rule of law.
Asante. Asante sana Perry Kezia, ni kiongozi wa kike chama cha KADU Asili. Sir Glikson, kuna jambo ibuka ambalo linatoka tokea hivi sasa, swala zima la nyinyi kama vijana sauti yenu isiposikizwa, maanake mwaka jana mlitaka sauti yenu isikizwe na ni kama haikusikizwa kwa asilimia fulani. Mwaka huu ndilo jambo sawia ambalo tunaliona. Labda kusonga mbele, nyinyi kama vijana ni kipi tofauti ambao mnasema hii serikali hata leo isipotusikiza, hivi ndivyo tunavyokusudia kufanya kusonga mbele? Na je, kuna hamasa inayotolewa kwa vijana ikiwa tu ni katika uga wa siasa?
Kwa uga wa siasa, kiongozi wangu Sifuna anasemanga tumebaki tu na chini ya miezi 14 ili tukuwe na serikali ambayo itawasikiza Wakenya, kwa sababu serikali ya sahi shida yenye iko nayo haisikizi Wakenya sana, na ndio maana sisi kama Linda Wananchi tunajishika mkono sisi kama vijana tunajishika mikono ama tunashikana mikono na wale viongozi ambao wana tuseme mafikirio kama sisi. Ndio maana tuko na Edwin Sifuna, tuko na Babu Owino, tuko na Kibagendi, tuko na viongozi wale ambao watasikiza watu wananchi, ambapo tukiendelea saa hii iko tukiwa pale nyuma ni tulikuwa ni tunasema we are leaderless. Hatuna, tuko leaderless, hatuna kiongozi, lakini saa hii tumejua hatuwezi enda ama hatuwezi tengeneza serikali kama bado tuko leaderless, na ndio maana tukakuja tukashikana na viongozi wale ambapo kwa sasa wako na tajriba, because kwa sasa hatuwezi peke yetu, lazima tushikiliwe mkono, na ndio maana nahamasisha kijana yeyote pale nje, jaribu kama kiongozi wako, kama uko na mbunge wako ambaye hafanyi kazi venye wewe unataka, kama uko na MCA wako hasimami venye unataka, kitu ya kwanza chukua kura. Kitu ya pili, hamasisha watu wenye unajua na kila mahali katika eneo bunge lako wachukue kura. Kura ndio itakuwa sauti yetu mnamo mwaka wa 2027. Naam, naam.
2027. Lakini kuna kitu cha ufisadi ambacho Kerry amekiibua vizuri sana. Taifa la hongohongo ni jambo ambalo pia ni tatizo kubwa kwenu nyinyi vijana chipukizi Gen Z. Mnakusudia kukabiliana na changamoto hii kwa namna gani? Manake halitaondoka, unafahamu hilo.
Naam, na kwa mambo na hongohongo, hiyo ni changamoto yenye iko kwa vijana sana. Na sana sana tunakuja kuangalia ile place ya goonism. Vijana wale wanatumika na wanasiasa. Kwa mfano nitachukulia kwa mfano, ni kulikuwa na weekend iliyopita, iko hii vita ilikuwa ya vurugu, si ndio? Vijana walikuwa wametulia, lakini wakati ule ambapo watu wanasiasa waliingia, kila kitu ikaharibika, unaona? So mi tunahamasisha vijana, wewe ujisimamie, jua maisha yako ni muhimu sana. Lakini pia tunaambia serikali wape vijana kazi, kwa maana ukipata vijana wanachukua hizi ni token ndogo ndogo, hiyo inamaanisha wako idle, hawana kazi, hawako empowered. Lakini ambapo vile na mwenzangu alisema na kukua kwa nini industrialization ingekuwa imefungua nafasi nyingi za kazi, na ikifungua nafasi nyingi za kazi, hizi hongo hongo ni kidogo, haitakuwa na tutakuwa tunaelekea kwa ule njia ambayo ni tunataka nchi yetu ikue nchi mzuri.
Asante sana.
Naam.
Ni Sir Glikson, kijana mtazamaji katika muungano wa Linda Mwananchi. Lakini hivi sasa ambacho kinatufikia hapo awali, ambapo tulikuwa tunaongea na mwanahabari mwenza Alan Ochanda, mmoja kati ya wanaharakati waliokamatwa katika eneo la Kitengela, basi hivi sasa wamepelekwa moja kwa moja hadi kituo cha polisi cha Central. Tutakuwa tu tunakujuza zaidi yanayozidi kuibuliwa na kuibuka katika maeneo tofauti ya taifa hili. Lakini hapa studioni nikiendelea tu na wageni wangu wa siku hivi sasa, najongea kwake Esther Waringa. Esther, kuna jambo muhimu ambalo pia ni muhimu sana tuweze kuliangazia hivi leo, serikali inapojikwamua tu kuhakikisha mwananchi anamsikiza na mwananchi anahisi hasikizwi kwa namna moja au nyingine.
Labda kusonga mbele, ni kipi tofauti ambacho serikali inaweza fanya kwa upande wako, kwa mtazamo wako, ambapo huenda ikalegeza moyo wa yule mwananchi?
Shukran sana. Nikijibu hiyo niseme ya kwamba kulingana na vile tunaona kwa runinga, the emptiness in the country, the vacuum of business in the country inatuonyesha ya kwamba siku ya leo kuna uwezekano tutakuwa tumelose 3 billion shillings in economic activity. Takriban 3 billion in economic activity. Kwa hivyo that is a very good justification ya kuchukua mwelekeo way forward. Na niseme kitu ya kwanza, tuwe na serikali ambayo inasikiza mwananchi. Number two, tuwe na serikali ambayo, ama serikali, tuko na serikali tayari, lakini iwe serikali ambayo ina make decisions that are not politically inclined. Mambo ya siasa, kukula siasa, kukunywa siasa 24/7 tuweke kando, ndiposa tuweze kuelekeza nchi katika development focus. Kitu ya tatu, tuweze kufikiria critically between now na June 2027. Tufikirie kama serikali ni vipi ambapo tunaweza very quickly, and I know kuna magavana ambao wanatusikiza siku ya leo. The amount of money that is coming to the counties, tuanzishe miradi mara moja. I'm the sixth president, so I can be able to give directives, eh? But very humble, in a very humble way, ya kwamba wale magavana ambao tunao, pesa zinakuja. We are in the month of June. Kwa hivyo tunaanzisha mwaka wa kifedha wa serikali. Kwa hivyo fedha ambazo zitakuja pale mashinani, tafadhali governors, immediately tuweze kuona ya kwamba tumeanzisha ile miradi ya ambayo itaweza kuona tukiweza kuwa na vijana kadhaa ambao wameandikwa. And because next year tutakuwa na the Council of Governors Conference, wacha hiyo Council of Governors Conference, mambo ambayo yatakuwa yanaongelewa ni kuhusu maripoti ambazo magavana wataleta kuhusu ni vijana wangapi ambao wamekuwa wameajiliwa between now June 2026 na June 2027, ndio tuweze kuona ya kwamba tukifika June 2027 tutakuwa na suluhu ya hii mambo yote ambayo inafanya vijana wetu waende kwa street. Kitu ingine ningependa kuongeza ikiwa suluhu ni His Excellency the President, tuko na wage bill kubwa sana, na hiyo wage bill, it has been escalated because of the bloated representation. Your Excellency, kumbuka ya kwamba uliahidi vijana June 2024 ya kwamba utareduce your advisors, ya kwamba utareduce the cabinet na utatuletea competent cabinet ministers. Kindly, Your Excellency, make the first step to show the people of Kenya that indeed you are focused na kuhakikisha ya kwamba you only need three advisors, and that is it, because tuko na mawaziri more than 20 cabinet ministers. Kwa nini tukue na again more than 20 advisors? That is wastage. Kwa hivyo hiyo ni kitu ingine ambayo tutaangazia. Kitu ingine tutaangalia ni our electoral systems. To the political class. Ni lazima tusome na yale yametendeka, ya kwamba sisi viongozi or politicians, let me call them politicians, kwa sababu kuna difference ya kiongozi na mwanasiasa. Nyinyi wanasiasa ni lazima tukome kwa kufanya maneno ambayo itatia furugu katika Jamhuri ya Kenya. Your degree of hatred, I must speak to both the opposition and to the government. Nyinyi wote mnaongea kwa uchungu, mnaongea kwa uchungu mkali. You hate each other and you don't care about the number of Kenyans that are listening to you when you are making the statements that you make in public. Kwa hivyo, that is a very strategic way forward from today, that our Gen Zs are listening to you politicians na wanasoma kutoka kwenu. Ile maneno mnatoa, wanasema si hata politician wetu wanaongea hivi. So what kind of image are you politicians giving to the Gen Zs of the Republic of Kenya?
Mwisho kabisa.
Kitu ingine ya mwisho, tuangazie mambo kuhusu capacity development ya wanayouth wetu na civic education.
Kitu ya kwanza, nyinyi wananchi wa Jamhuri ya Kenya, ni nyinyi mnapiga kura, lakini mnapopiga kura mnapatiwa 200 200, alafu mnaweka hiyo kiongozi ndani. Hiyo sasa ikome, wananchi tuweze kujisomesa sisi wenyewe. Tumesoma ya kutosha ya kwamba tunapiga kura leo, kesho tunaanza kwenda mtaani kuondoa huyo kiongozi, na ni sisi wenyewe ambao tumepiga kura. Kwa hivyo tusikize ni kiongozi mgani ataleta ile policies ambayo itaheal our agriculture, our education, our health. Those are the things to look for. And niseme ya kwamba Milia, nikimalizia, kama presidential candidate, on the 18th of July nita launch the Kenya We Want Dialogues in the Republic of Kenya. Itaanzia Nairobi, Mombasa, Kisumu, Turkana. We shall go to each and every corner of the Republic of Kenya with the Kenya We Want Dialogues Forum. Ndiposa tuweze kutoa vijana wetu katika street, tuwalete katika the genuine conversation. Nchi yetu itaendelea namna gani kuhusu employment, kuhusu maji, kuhusu education.
Au kusonga mbele. Ehe.
So even before elections ikuje, hizi dialogues that we are launching zitaweza kutuliza ile joto vijana wako nazo, na katika hizo jopo ama katika hizo conversation tutaleta mawaziri, tutaleta PSs, tutaleta the media, tutaleta wananchi wenyewe na tutaleta professionals ambao tutakuwa tunaongea vizuri.
Asante. Ehe.
And on November 26 tutakuwa tuna launch the charter ambayo wananchi ama youth wa Jamhuri ya Kenya watakuwa wanaazirisha kwa serikali that they need done November 2026. Kwa hivyo hiyo itakuwa imeponya, and June 2027 we don't look forward to another demonstration.
Asante.
Imetosha, na wananchi na vijana, tafadhali tusitoke kwa street tena. Wacha hii ya leo ikuwe ya mwisho, na serikali, the first step immediately to heal the nation. Thank you.
Asante Waringa, ningependa kujua labda Sir Glikson, umesikia jinsi alivyosema Waringa kuwa kuna haja ya kutafuta tu vijana na kutoa hamasa na kuelekeza waweze kupata kujua, lakini atakuwa anatujuza atafanya vipi, maanake vijana wenyewe pia wameonekana kutoka mwaka jana, mara wana kiongozi, mara hawana, mara tunasonga mbele, mara wamepotea, mara wengine wameingia serikalini. Glikson, utakuwa unatujuza
Maana wengine wamenunuliwa na politicians.
Sawa sawa.
letu ni jicho, lakini Keri, naje kwako, kuna hili muhimu. Serikali tunayoiona hivi sasa ni serikali ambayo inaogopa sana na haipendi kuchokorwa. Sijui upande wako ulimsikia awali Isa Mahmud akiulizwa swali pale na wanahabari, umeona tu shirika la Standard nalo limeandamwa kwa namna gani. Serikali na uongozi tu wa baadhi ya viongozi, unapokuwa katika nafasi ambapo hautaki kuchokorwa, hautaki kujuzwa, ina maana gani kwa taifa na uongozi wake unatiliwa shaka au nini?
Utatia shaka kwa kuwa hakuna kiongozi mtu yeyote yule, yaani hata kwa nyumba yako wewe ukiwa na familia huwezi, itafika mahali watoto wako wenyewe wakuuliza maswali.
Na si vibaya kuuliza swali.
Sio vibaya kuulizwa swali. Na wakati unapewa mamlaka kama kiongozi, waliokuchagua wana haki na ruksa ya kwanza kukuambia kwamba yani ile mamlaka tulikupa unaitumia vipi. Sasa ikifika kwamba umepewa mamlaka uongoze wananchi, lakini kuanzia yani ile kwanza tuseme kuanzia grassroots, sio serikali kuu peke yake, utamkuta MCA hataki kuwajibika. Imekuwa ni tabia iko nchini Kenya nzima. So tukisema na wote nao ndio serikali, kuanzia ile ya serikali kuu na serikali ya kaunti, kwamba itakuwa wale viongozi hakuna anayetaka kuwajibika.
Kweli.
Umepewa mamlaka na wananchi wa Kenya, lakini wale wale wananchi waajiri wako, kwa kuwa wewe uliyechaguliwa ni mwajiriwa, waajiri wako wanapokuja wakuuliza maswali ni kiburi, na hiyo kiburi ndio unaona imeenda mpaka kwa wale mapolisi, sababu yule yani ni polisi, yeye anafuata amri. Na kama itakuwa yule ambaye amemsimamia hafati amri, basi itakwenda tu vile vile hadi kule chini. Hatupati majibu kamili ambayo tunahitaji kama wananchi. And it is very very unfortunate tukitizamia kwamba tunaelekea mwaka wa uchaguzi na wale viongozi ambao tunao hawawezi kutupa majibu kamili, hakuna majibu kwa uwazi. Yaani mimi mpaka sasa nimeketi hapa sijaona yoyote kutoka serikali ambayo amewapa Wakenya mwelekeo saa 7 ambao tunajua sasa kwamba tulinena hivi, lakini kidogo kwa kuwa na tumepitishana kwa mawasiliano, tunawaambia Wakenya pole, tumefungua mabarabara, tumewaamri mapolisi tokeni, wacha wananchi waendelee na kazi zao za kila siku.
Mwafaka ambao unahitajika. Kipi kinachoingiza hofu serikali kuwa katika nafasi ambapo unapochokorwa unahisi amevuka mipaka sana?
Ndivyo sivyo hivi?
Tena nitarudi kwamba ni ule ubinafsi. Kuna viongozi ambao wako kwa serikali ambao wana ubinafsi, na mtu na ule ubinafsi wake na kiburi, yani kujionyesha kwamba sisi ndio tuko kwa mamlaka. Kwa hivyo ni ile attitude mtaani wanasema utadu, sisi ndio tuna mamlaka. Kwa hivyo huu mamlaka unatumika vibaya. Sasa mtu akidhania kwamba yule atatoka pale atanipinga, anajiuliza wewe unampinga kama nani? Ila hali yeye ndiye ambaye ana mamlaka. Na hiyo sio njia mwafaka and it's not the right direction ambayo tunafaa kuwa tunaenda kama Wakenya. Inafaa kuwa kwamba yule ambaye umepewa hapo, umekalia ile ofisi, unamwogopa mwananchi kwa nini? Ukiangalia hizi yani ile makumbusho yanafanywa leo, wakati haya maandamano yalianza, the first 2 days mabiashara zilikuwa zimefunguliwa Nairobi. Ilikuwa vitoa machozi, tear gas inalipula, unaona watu watoka kwa masaluni wanawapa vijana maji, watu wananawa sura, watu wanarudi mtaani. Hakukuwa na shida yoyote. Lakini sasa ukiweka hii hali ya kwamba yani ni kana kwamba Kenya kuna vita. Mimi ningemwambia mwanzo rais, hawa polisi wapeleke kule borders za Kenya, mipaka. Wapeleke katika mipaka ya Kenya, walinde nchi ya Kenya. Vita haipo ndani, vipo, yani nenda ulinde mipaka. Kule ambao kuna cattle rustling bandits West Pokot, kule Lamu, kule Boni Forest ambao Al-Shabaab wanahangaisha wananchi wa Kenya, wapeleke hawa maaskari waende walinde kule ambao kuna hali tata. Lakini sisi huku yani mita mingine kama sasa leo Nairobi, mimi naona kumewekwa vizuizi. Kuna mtu ambaye ana mgonjwa anafaa kwenda dialysis, kuna wagonjwa wa saratani, kuna mtu ambaye angefaa kwa kwenda anaenda kupanda ndege yake, kuna mtu ambaye kitega uchumi yake leo naingie tauni, yani biashara ndogo ndogo, auze njugu, auze kahawa, umemzuia. Sasa tutakwenda koti pia leo, sababu nina uhakika kuna mtu atakwenda koti kwenda kushtaki serikali kwa siku fulani ulitangaza utatupa ruhusa ya kuingia kufanya biashara na wewe serikali ukajibu.
Na hatukufanya.
Sasa tena ile itakuwa tena ni pesa nyingine fidia. Sasa pia inafaa tufike mahali kwamba serikali hii wasiwasi wanaweka, tuwe na sheria kwamba tunasema hivi fidia ambavyo vinatolewa sasa vitolewe kutoka kwa rasilimali zenu kibinafsi nyinyi viongozi mlio serikali, isiwe pesa ya wananchi tena, because hii tunaambiwa compensation inaenda kulipa wale watu is a result of carelessness ya wale ambao walikuwa pale. Saizi tena leo mmefunga mabarabara. Sasa ifike mahali tunasema wakati itakuwa fidia inatolewa, wewe ambaye ulikuwa uongozini, wewe ambaye ulikuwa na mamlaka na ukatoa oda ambayo inasema watu wasifike mahali fulani. Ikifika koti imesema watu wapewe compensation, wewe mali yako iuzwe, mali yako ikimalizwa ichangie katika hiyo hali ya compensation. Then I think from there kutakuwa na heshima. Lakini kwa sasa tuna watu katika serikali ambao wana kiburi. Na hiyo kiburi ndio inamfanya mtu anasema wewe funga barabara. Hajali yoyote, yeye ana insurance nzuri sana inamtibu, anakwenda kutibiwa mpaka ng'ambo na pesa za wananchi wa Kenya. Akikosa yeye shopping anafanya allowance yake peke yake mishahara ya wafanyakazi wa wananchi ya Kenya. Ile pesa ambayo tumepoteza leo, serikali itatuambia how will we recover that money? Juzi umesema umeongeza finance bill, umeongezea watu taxes. Petroli umeongeza bei ya petroli. Alafu wananchi wakienda kutoka unaambia tokeni, wakitoka unawafungia. What should people do, to be honest?
Kunahitaji sauti ya serikali kuhusiana hilo. Asante sana Perry Kezia, ni kiongozi wa kike chama cha Kadu Asili, akitoa tu maoni yake mtazamaji kuhusiana na yale yanayozidi kuibuka. Swali lake kuu akisema hii leo hasara tuliyokadiria, je, ni nani atachukua lawama? Glikson, swala la wahalifu itakuwa si vyema tusipolizungumzia, maanake tupo katika dakika za lala salama, lakini swala la uhalifu au wahalifu maarufu kama goons, serikali imewarushia lawama, nyinyi nanyi pia mnarusha lawama kama vijana chipukizi Gen Z kwa serikali kuwatumia, lakini hii leo tunaridhia hatujaona au kushuhudia vituko vya wahalifu katikati mwa jiji la Nairobi au maeneo tofauti, japo tutazidi kutupia jicho. Wahalifu hawa ni kina nani, Glikson? Maanake hata sisi hatuwajui na maafisa wa idara ya polisi nao hawajajitokeza kututajia ni kina nani. Lawama tu zinarushwa katika pande zote tofauti. Utataja lipi kuhusiana na hilo?
Lawama ni inarushwa na pande zote, lakini inafaa ni tujue wenye wako na hiyo jukumu au huo jukumu wa kujua hawa ni akina nani ni serikali ambayo ni polisi DCI, ambapo wako na nguvu zote za kutafuta hawa watu. Shida ni unapata hawa watu wanakuwa mentioned, wanafanya kazi na kiongozi fulani na kiongozi fulani, lakini huyo kiongozi hatafutwi, wala akitafutwa ni mtu mmoja anashikwa kidogo anawachiliwa. So unapata hiyo ugunism ni vigumu kutoka. Ilianza ni kidogo, Lakini saa zingine unapata tu wanafanya kazi wako na pamoja na serikali, because kwa mfano saa hii utapata askari yule ambaye hana nguo rasmi ya askari, lakini akivalia mask na kofia, huyo tutamchukulia ni kama goon. Kwa mfano, na kwa sababu utapata masaa zingine wanafanya kazi na polisi, unaona, so hata wakifanya kazi na polisi inakuwa ngumu ni kutenganisha nani polisi nani goons. Kwa mfano unapata tu wanabeba hizi batons, hizi rungu, wakitembea nazo, wengine wanakuja na pikipiki. Tukiangalia juzi, kuna wenye watu walienda na kwa kanisa. Hiyo ni jambo ambalo halifai kuendelea. Tuliangalia jana watu waziri wa usalama alisema wamepata intelligence ya kwamba kuna goons wenye wanapangwa wanakuja sijui kufanya na kazi gani, na wanakuwa wanachukuliwa na politician fulani. Lakini kama yeye ni waziri wa usalama na amepata hiyo intelligence, lakini hiyo intelligence hawatumii, inakuwa tu ya kukuja kwa televisheni kutuambia tumejua, alafu hakuna chochote ninafanyika.
Aha.
Itaisha hapo tena, kesho the same thing, wakuje kwa TV waseme, itaisha hapo, na hiyo ndio itakuwa wimbo wimbo wimbo. Kwa sasa upinzani hauna nguvu au hauna mamlaka wowote wa kudhibiti goons, kwa sababu hawana hiyo nguvu, ila serikali kuanzia na rais kwenda kwa waziri wa usalama kupitia kwa Inspector General na wote DCI wako na hiyo nguvu ya kuminimize because tusipo minimize saa hii, tusipo idhibiti saa hii, hili ni jambo ambalo litaendelea because litazidi mpaka sasa itakuwa ni kama ni kawaida ya maisha, unaona.
Au kudhibiti. Au litazidi kuto.
Na hiyo ndio chenye tunaomba serikali wawache kuongea mingi, waache kuongea mingi, wafanye kazi.
Asante. Sekunde 30 Glikson, tukimaliza sekunde 30.
Naam.
Eneo la Kisumu limeonekana hii leo kutojihusisha na chochote kile. Nyinyi kama vijana chipukizi Gen Z mnahisi vipi kufuatia hilo? Yapo maeneo ambayo yamesalia tulivu, hayajajitokeza vikamilifu kama mlivyojitokeza, mnahisi vipi?
Kwa jambo ambalo limefanyika ni Kisumu, kwanza wacha niongee kama Linda Mwananchi kwanza. Nikiongea kama at Linda na Mwananchi, iko rali yenye tulifanya huko ni Kisumu, na hiyo rali ilileta wasiwasi sana, na nitarudi kwa mambo na goonism. Tumeona juzi hata taarifa ambayo ni tunapata ni kuna zile threats ambapo ukipatikana ukifanya hii kitu, so utapata hata si ile hali halisi ambayo ni tunaona, bali ni ile yenyewe ukipatikana tunamalizana. Hiyo ndio tunaona, ni hiyo ndio information ambayo sisi tuko nayo, lakini si ile yenye wamesema tu hatutaki, la, ni ile threats ni mingi. Wanatishiwa kufanya jambo fulani because wanaangalia hiyo ni ngome ya ODM na ni ODM hiyo ya, nitumie jina ya Linda Ground ambapo walikana, tutumie hiyo jina ya at Linda Ground.
Ni kweli.
Sasa wakiona ni ngome yao, kama kitu kama hiyo ya maandamano ya kupinga serikali, juu kama hii maandamano ni kama tu ya kupinga serikali, ikifanyika wanaona ni kama inawashusha chini. So chenye wanafanya, wanatumia nguvu ya kiasi vile vyovyote vyenye watu wanaweza ili kudhibiti kitu kama hiyo isionekane kwa uso wa watu wengine wa nje.
Aha. Asante sana. Anafahamika kama Sir Glikson, kijana katika muungano wa Linda Mwananchi.
Naam.
Hivi sasa wadau, dakika ni za lala salama. Naomba Waringa sekunde 30 ni sekunde 30. Waringa sekunde 30 tukimalizia, lako la mwisho kwa mwananchi anayetazama labda ni lipi?
Shukrani sana. Ningependa kuongea kwa wajenzi wetu, ni wakati wa kujenga taifa letu tukufu la Jamhuri ya Kenya. Kwa serikali yetu tukufu, ni wakati wa kujenga taifa la Jamhuri ya Kenya, na wacha hii demonstration ya siku ya leo ikuwe ya mwisho. June 2027 tusikuwe na demonstration, tukuwe tunajitayarisha kwa uchaguzi mkuu. Kwa hivyo serikali, tuponye nchi, wananchi tuponye nchi yetu.
Asante.
Shukrani sana.
Asante Waringa, umejaribu. Wacha tuseme kwa mara ya kwanza amejaribu.
Thank you.
Peri tumalizie, Peri Kezia tumalizie sekunde 30.
Kwa kumalizia, nitaambia wananchi wa Kenya kwamba wale ambao wamejitokeza kwa maandamano waweze kuwa watulivu, kusikuwe na ghasia, kusikuwe na uchochezi wowote. Ni waombe vijana wasikubali kutumiwa na wanasiasa kuweza kueneza uvumi, wasitumike kwa fujo Hii mambo ya gunism tuimalize. Na kama wananchi tuzingatie, tufanye kazi zetu, tuzingatie. Kama ni siasa, siasa ipigwe. Na niombe pia viongozi wa kidini waache kuruhusu mambo ya siasa katika manyumba za maabadi. Kama wewe kama pasta, kama kiongozi mhubiri hupewi nafasi kuzungumza katika bunge la kitaifa, pia wewe naye usifanye hivyo.
Asante. Ehe. Asante sana. Naam, kufikia hapo mtazamaji, basi ndiyo tamati ambapo nitakuwa namalizia katika yanayojiri, ila mwenzangu Davis Mbere.